Niliamua kuandaa tukio hili special. Lengo kubwa lilikuwa ni hili. Nilitaka nipate baraka ambayo mimi ndo nimejiandaa kutoka ndani ya moyo wangu. Mimi ndo najua nataka nini ndani ya Baba na Mungu wangu. Yeye Mungu alishasema na baba yangu. Najua leo nazipokea zote. Na baada ya kupokea baraka leo, sitakuwa kama nilivyo. Ndoto yangu, malengo yangu kuja kuwa zaidi ama kuwa kama alivyokuwa. Ingawa tufanani injili hazipo sawa, lakini investment imekuwa wewe ukisema haiwezi kuwa, ila Baba akisema itakuwa. Investment, uwekezaji pamoja na hali yote unayoiona kwake, ndio vitu tunavyoviota usiku na mchana. Niwe mkweli, Songea, mimi sifuatiliagi sana watu, hata sijui kama kuna watumishi wa Mungu sana, kwa sababu ya majungu mengi sana. Mimi niliamua kuachana na majungu kabisa, nifanye maisha yangu tu. So always naangalia sana huko na kujaribu kufanya kama ambavyo Mungu anatusaidia. Na kwa hii neema ya Baba imetufikisha hapa. Ninafahamu ukitaka neema ya Baba unaitafuta vipi? Haiji tu, ni machozi, ni maumivu, ni mapigano. Biblia inasema walianza kugombania baraka Esau na Yakobo tangu tumboni mwa mama yao. Hii inaonyesha baraka inapiganiwa, inagombaniwa. Wengine wakaniambia mbona umeandaa tukio kubwa sana, kwa sababu unatumia gharama nyingi, ungeweza tu kumuita kubariki. Nikasema wewe kwa sababu hujajua. Biblia inasema na wakati ule Isaka macho akapofuka, akawa haoni, anafikiria kufa. Biblia inasema wakati ule ndipo alipomwambia mtoto wake Esau kwamba nenda chukua mata, nenda porini kawinde mnyama, alafu ukirudi umtengeneze. Na sio umtengeneze tu, tengeneze katika namna ile ambaye mimi huwa napenda siku zote. Na sio tu kutengeneza katika namna ile, niletee. Na sio niletee tu, nataka nile. Na sio kula tu nishibe, alafu nikisha shiba ndio naweza nikakubariki. Kushiba. So nilitaka babangu ashibe furaha kutoka kwa Power of Praise wakiimba, ashibe furaha ya kuona watu wa aina mbalimbali. Akisha shiba furaha, niliamini kuna baraka nitaipokea. Wengine wakasema unapoteza fedha nyingi. Baraka sio pesa, lakini baraka ni zaidi ya pesa. Baraka inaweza kukuletea pesa na vitu vingi sana. Baraka ni kitu kiko mbali sana. Ingekuwa baraka ni pesa, mbona Yakobo baada ya kubarikiwa na baba yake aliacha kila kitu akaondoka? Nini kilitokea alipoondoka? Biblia inasema alikuwa na uwezo wa kuamuru wanyama wazae wanyama wa aina gani. Akisema wa malaka malaka walizaliwa vile vile, aliyebarikiwa akisema linakuwa. So sikuona gharama yoyote. Na nilifanya maandalizi mengine, sio hayo tu. Pamoja na maandalizi haya yote, nina sadaka yangu kwa ajili ya Baba. Pamoja na sadaka hiyo yote, bado jana nilifunga tangu asubuhi mpaka saa 6 usiku, na leo tena nilikuja ili baraka nizipate. Nilikuja huko nimefunga. I need a bless. Ana akili Yakobo, na ndio maana alipogundua kuna baraka alipigana usiku kucha bila kushindwa. Imagine unapigana na malaika, ni kwa sababu alijua kuna baraka. Na baraka huwa zinatafutwa. Lakini jambo la kwanza ni lazima baba ashibe. I hope babangu ameshiba mpaka sasa. Na kama ameshiba mpaka sasa, nafikiri baraka nitazipata. Na baada ya kuzipata baraka hizi, sitakuwa yule Rich mnayemfahamu nyie. Nimewaita wote ili muweze kuwa mashahidi, maana injili yangu na maisha yangu ya injili yako very open, nimeyafungua. Yapo wazi. Ukitaka kunijua mimi upate shida. New Planet Media imeelezea kila kitu kunihusu. Mimi ni mhubiri nayejiamini, na ndio maana naenda huko najua wapi naelekea, na ndio maana mambo yangu yote nimeyaweka wazi, kwa sababu najua nafika napopataka. Nishaelewa. Kwangu Biblia ni zaidi ya maisha. Niliisoma nikaelewa ndani. Kanuni ya Mungu, hauwezi kuinuka kama baba yako hajatamka neno la baraka kwako. Hiyo ni kanuni, otherwise unataka kuishi maisha yako wewe. Na Biblia ama Mungu sheria yake, ukitaka kuona neema kwake ingia kwenye mfumo wake. Hauwezi ukamwita Mungu aje kwenye mfumo wako, aje hata siku moja. Na ndio maana kuna watu wanasema wanamsubiri Mungu, kumbe Mungu naye anawasubiri wao. Nani atachoka? Ni wewe unayemsubiri, maana yeye achoki, asinzie, alale, afanye chochote.